Labda cha kwanza ni wahakikishie Watanzania na wasikilizaji wa TBC1 kwamba kwanza ndege zetu ziko salama. Kwa maana ya ndege sita ambazo Airtanzania kwa sasa inaziendesha, zile mpya zilizonunuliwa na ndege ya saba waliopewa na Mheshimiwa Rais, isipokuwa tu hii ndege moja ambayo tulishatoa taarifa kwamba imezuiliwa nchini Afrika ya Kusini kwa sababu ya kesi. Sasa kwenye hii kesi ndio kuna mkanganyiko kidogo. Wengi wanaihusisha na labda madeni ya zamani kwenye shirika la ndege kati yetu kule ubia wakati ya Airtanzania na shirika la ndege la Afrika ya Kusini. Lakini nifafanue kwa kina ni kwamba hii kesi haihusiani kabisa na swala la ubia kati ya shirika letu na shirika la ndege la South Africa. Ni kesi tofauti kabisa, ni kesi kati ya serikali na huyu bwana Hermanus ambaye ni raia wa Afrika ya Kusini. Haihusiani na masuala ya ndege, ni kesi inayoanzia nyuma miaka ya 80. Huyu bwana kuna mali zake zilitaifishwa wakati huo hapa Tanzania, akiwa anaishi Tanzania, alikuwa na mashamba, alikuwa na mifugo, alikuwa na mali nyingi, lakini kwa sababu ambazo serikali wakati huo iliona ni sahihi, hizi mali zilitaifishwa na serikali, na yeye mwenyewe kimsingi aliridhia, lakini hoja ikawa ni fidia, alipwe fidia kiwango gani.
Hapa Tanzania.
Kwa hiyo mgogoro sasa ukitaka kuuchimbua huu asili yake inatoka miaka hiyo ya 80. Kwa hiyo ni mgogoro wa shingapi iwe fidia, wakati fulani wakakubaliana na serikali, mwaka ukija sasa miaka ya 90 wakakubaliana kiwango, wakaja tena wakabishana, ikafika miaka ya 2000. Lakini tunachokisema ni kwamba mwishowe ilifika hatua serikali na huyu bwana walikubaliana na kiasi chake kikalipwa, kikabakia kiasi kidogo. Sasa ukiangalia hii kesi ya Afrika ya Kusini ni kwamba amekwenda kuna kitu tunaita Enforcement of Foreign Arbitration Awards, yani amekwenda kutekeleza, kuiomba mahakama ya Afrika ya Kusini imsaidie kutekeleza alipo kiasi kilichobaki. Kwa hiyo ndio msingi wa hii kesi ilipo sasa.
Huku nyuma kukubaliana walikubaliana na awamu ya ngapi ya serikali yetu, hata akalipwa kidogo.
Ukiangalia kwenye awamu zote tangu ya kwanza kulikuwa na makubaliano, lakini ukitrace zile hatua za kimahakama wanakubaliana, lakini bado malipo hayafanyiki. Kwa hiyo kiasi kikubwa cha malipo kilikuja kufanyika kwenye awamu ya 4, ndio kiasi kikubwa sana kilifanyika, ikabakia kiasi kidogo ambacho ndio unaona sasa amekwenda Afrika ya Kusini akiomba kwa taratibu za kimahakama kwamba ziko nchi ambazo unaruhusiwa kuiomba hukumu ya nchi nyingine itekelezwe ukiwa kwenye hiyo nchi. Kwa ni taratibu za kawaida tu kwenye sheria.
Sasa Watanzania wengi wameshtuka kwamba kwa nini sasa labda
Ndio. Ya, ni swali muhimu kwa nini sasa, lakini sisi kama serikali na unafahamu kwa sasa sisi tunaiongoza Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika ya SADC. Sisi tunaheshimu utawala wa sheria kwa sababu ni mfumo wa kawaida wa kisheria na sheria itafuata mkondo wake, kwa sababu ukiisoma hata ile hukumu inaturuhusu na sisi kuipinga. Kwa hiyo nafikiri wanasheria wetu wataichambua na wataona hatua gani za kuchukua, lakini ni mfumo wa kisheria ambao sisi kama serikali tunaufuata, tunauheshimu, lakini tunachohakikishia tu Watanzania tutasimamia maslahi ya taifa na ndege yetu itarudi, itaendelea na shughuli zake.
hapa daktari, kidogo hebu tuweke sawa, kwa maana kwamba hukumu tayari mmeletewa tena, mmesoma,
Ndio. Tunayo. Hukumu tunayo na ile hukumu kwanza ukiisoma kuna mambo makubwa mawili, na hili nalo la uelewa kwa Watanzania.
inatupeleka wapi? Inatupeleka wapi?
Kesi ya msingi haijasikilizwa kwa sababu kesi ya msingi kama nilivyosema, ametumia sheria za Afrika Kusini kuomba kutekeleza hukumu ya nchi nyingine. Kwa hiyo ana hukumu ambayo ilishapatikana huku kwetu, lakini akaomba itekelezwe kule Afrika Kusini kwa maana ya kile kiasi kilichobaki. Kwa hiyo hii kesi ya msingi ya hicho kiasi kilichobaki kwamba sisi tutakikubali tukilipe au tunapingana nacho haijasikilizwa. Isipokuwa aliomba maombi madogo. Kuna kitu kinaitwa hizo preliminary orders. Kwa hiyo aliomba maombi madogo, na haya maombi madogo pia kuna taratibu mbili. Kuna inter parties, mnaweza mkasikilizwa wote, lakini kuna ex parte. Kwa hiyo yeye alichagua asikilizwe na mahakama bila sisi kuwepo. Kwa hiyo ndicho kilichofanyika. Kwa hiyo kwa hatua fulani hizi za mwanzo sisi hatukuwa na ufahamu huo. Kwa hiyo tutaangalia sheria inasemaje, lakini nafahamu na mimi nikiwa afisa pia wa mahakama kwa status yangu ya kuwa wakili, Najua kwamba hukumu ambayo ilitolewa upande mmoja inaweza kubatilishwa.
Watoa wasiwasi wa Tanzania, ndege itarudi wakati wowote kutoka sasa au mkondo utageuka, itakuwa ni fidia sasa tena kwa huyo bwana huyo?
Masuala haya yako mahakamani kama nilivyosema. Unajua siwezi kutabiri yeye mahakama kwa sababu mahakama inaamua kutokana na hoja. Kwa hiyo mawakili wetu wako kazini. Hicho ndo cha kwanza niwahakikishie Watanzania. Mawakili wetu wako kazini, wanafanya kazi nzito ya kuichambua hii kesi. Wataona ile cause of action, ni eneo gani sasa tuchukue hatua za kupambana kimahakama, lakini ipo siku ndege yetu itarudi.
Asante Dr. Abbas, msemaji mkuu wa serikali, akizungumzia kwa kina juu ya kadhia ya kuzuiliwa kwa ndege ya Tanzania nchini Afrika.